Wa kwanza.
It's a long reading, but I think I'm going to skip it.
Give a highlight of what happened. Let's go to verse, let's start from number 6.
Tuanze katika mstari wa 6.
No, just go straight to number 9.
Enda tu pale mstari wa 9.
I'll give a highlight. I don't want to read the whole story, although it's all interconnected, but we thank God we're going to get to see what happened. And Adonijah sacrificed sheep and oxen and fattened cattle by the stone of Zoheleth, which is by En Rogel. He also invited all his brothers, the king's son, and all men of Judah and the king's servants. But he did not invite Nathan the prophet, Benaiah the mighty man, or Solomon his brother. So Nathan spoke to Bathsheba, the mother of Solomon, saying, Have you not heard that Adonijah the son of Haggith has become king, and David our Lord does not know it? Come, please, let me now give you advice that you may save your own life and the life of your son Solomon. Go immediately to King David and say to him, Did you not, my lord, O king, swear to your maidservant, saying, Assuredly your son Solomon shall reign after me, and he shall sit on my throne? Why then has Adonijah become king? Then while you are still talking there with the king, I shall also come in after you and confirm your words. We're going to go back to these words. Kindly keep a track of what you're reading. So Bathsheba went into the chamber to the king. Now the king was very old, and Abishag, the Shunammite, was serving the king. And Bathsheba bowed and did homage to the king. Then the king said, What is your wish? Then she said to him, My lord, you saw by the Lord your God to your maidservant, saying, Assuredly Solomon your son shall reign after me, and he shall sit on my throne. So now look, Adonijah has become king, and now, my lord the king, you Nyuma tuchape injili sasa wakati ambapo tunaweza, because that is our key goal.
Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tunafaa kufanya.
Royce amesema hapa akianzia ibada that above our needs, above every other thing, above every need that we have today, our main goal.
Juu ya vitu vyote tunavyokuwa navyo,
Najua tuko na mashida na tuko na vitu za kukuja kuomba, but above every other thing, above
juu ya kila kitu,
our key goal is God.
ile goli yetu ni kumtafuta Mungu.
Our worship
Ile ibada yetu ni kwa Mungu tu.
is just to God. So our other things, they may look relevant, yes.
Hivyo vitu vingine vyote zinakaa zina ufasaha.
Those who are in the stages of dating, yes, that is your stage. We don't, nothing wrong about going through the stages.
Wale ambao wanaanza kuonana, hakuna kitu kibaya kupitia hizo mikakati.
Those that are catching up with looking for retirement benefits like us.
Wale ambao wanatafuta retirement benefits,
Tunang'ang'ana sasa na kutafuta nini, nafanya akili yangu nashindwa, when I grow old, who will take care of me? I need to do this, I need to do, that is my season.
ninashangaa nikiwa mzee nani ataangalia hii? Hiyo ndiyo nyakati yake.
Somebody else is here looking for a way of getting and passing an exam.
Wengine wanaangalia wataweza kupita mtihani aje, na hiyo ndiyo nyakati yake.
And that is your season. And there is nothing wrong about that.
Hakuna kitu kibaya kuhusu hiyo.
And we have to, but we, above all those things,
Juu ya hivyo vitu vyote,
even above the preachings and above all the sermons, above all the songs,
hata juu ya neno na kuimba na kila kitu,
God should be the key thing.
Mungu lazima awe kitu cha maana.
Going back to our story,
Twende hapa kwa hadithi yetu.
there is a woman here by the name Bathsheba.
Kuna mwanamke ambaye anaitwa Bathsheba.
He is, now, God has a way of working out things and being very controversial.
Unajua Mungu ana njia ya kufanya vitu na kukaa kama si Mungu.
She's now coming to make an appeal
Bathsheba anakuja sasa kufanya rufaa
to a son of an appeal of a son.
ya yule mwana.
Remember how Solomon came to be and how Bathsheba became a wife to David.
Kumbuka vile Sulemani alikuja kuwa na jinsi Bathsheba alikuja kuwa bibi ya Daudi.
David killed Uriah
Daudi alimuua yule Uria na hakuachia hapo tu, akaenda
and did not stop at that. He went ahead and took Bathsheba as the wife.
na akamchukua Bathsheba kama mke wake.
And funny enough, with our God,
Na kitu cha maana sana na Mungu,
this very same woman
huyu mwanamke huyu Bathsheba
who was married in very controversial ways and
ambaye alikuwa anakaa hajafuata njia za Mungu,
in ungodly kind of.
alikuwa anakaa si njia ya Mungu.
Imagine having killed somebody and then not just stopping there, marrying that woman.
We waza tu kuua mtu alafu unachukua mke wake, We haufikirii.
Don't you think? But God is very intentional.
Lakini Mungu ana maana sana, ana kusudi.
Even as I go on, He has done all this very deliberate.
Alifanya hivi vitu vyote kwa maana, kwa ajili yako na yangu.
For you and me. So that not at any one time
Ndipo si kwa siku yoyote ile
that you may feel you do not deserve anything.
usifikirie haufai kitu chochote.
Have you killed anybody?
Unaweza muua mtu yoyote,
Have you taken anybody's husband?
unaweza umechukua bwana ya mtu,
And even if you have,
na hata kama umechukua,
the blood today is speaking.
bado neno damu leo inanena.
Kwa bahati mbaya ninasema kwa bahati mbaya kwa sababu si mpango wa Mungu. Umejipata uko na you are,
Umejipata uko na bwana ya mtu,
you still have a chance today.
bado uko na nafasi leo,
You are not condemned.
haujahukumiwa.
If Bathsheba was never condemned, and by the way, he's the one who gave the most wise king.
Kama Bathsheba hakuhukumiwa, na yeye ndo akapeana yule mfalme ambaye ako na hekima kabisa.
There is no other king that have been recorded in the Bible as wise as Solomon.
Hakuna mfalme aliyekuwa na hekima kwa Biblia kama Sulemani.
The same woman who was married in very controversial way.
Huyu mwanamke ambaye aliolewa kwa njia ikai ya Mungu ni ya kukutia moyo kwako.
It is an encouragement to us. We are not condoning with sin,
Hatuchezi na Wa majeshi
Zeruiah and Abiathar the priest.
na huyu Abiathar mkuu wa makuhani.
Hata wakora wanahitaji priest bwana. Even the other kingdom requires a priest.
Hata huo ufalme wa giza unataka kuhani.
So you cannot just wake up and think that you're going to do things your way. And that is why, and I want us to see and appeal from a very legal place.
Na ninataka tuweze kupeana rufaa kwa mahali pa sheria sana,
Because you are going to make a prayer and make an appeal
kwa sababu tutaweza kufanya ombi na rufaa
in whichever situation that you feel is not right. If there is an error in your life,
kwa kitu chochote ambacho tunasikia si sawa.
if there is a delay in your life,
Kama unasikia kuna kuchelewa kwa maisha yako, kama unasikia kuna utasa maishani mwako, tunaweza kupeana rufaa kwa mahali pa sheria.
if there is unfruitfulness in your life, we are appealing from a very legal place. If ungodly people understand the principles, this guy did not just go to take the kingdom.
Kama hawa watu ambao si wa Mungu wanaelewa hizi sheria, huyu mtu hakuenda tu kuchukua ufalme, alienda akamwita Joab,
He has conferred with Joab. He has conferred with Abiathar the priest.
aenda akamwita Abiathar.
Who are we?
Sisi ni nani?
Even us, as much as mercy and grace is speaking,
Hata sisi, hata kama rehema na neema zinaongea, lazima tuweze kufuata sheria.
legality and protocols is a must. And let us see the protocols that this lady is going to use.
Wacha tuangalie zile sheria ambazo huyu mwanamke atatumia.
That is where we're going to go to number. As I finish that, you see, even Adonijah, number 9 says that Adonijah sacrificed sheep and oxen, fattened cattle, and stone of Zoreth, which is by En Rogel. He also invited his brothers and the king's son and all the men of Judah. You see, he is sacrificing.
Yeye aliweza kutoa dhabihu.
There is nothing that happens without sacrifices.
Hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kujitolea.
Even the evil kingdoms knows how to sacrifice.
Hata ufalme wa giza unajua kutoa.
So let's come to number 11.
Acha tuende katika mstari wa 11.
So Nathan spoke to Bathsheba, the mother of Solomon, saying, have you heard that Adonijah, the son of Haggith, has become king, and David our Lord does not know? Have you heard that somebody has been delayed?
Umesikia kwamba kuna mtu amecheleweshwa?
Have you heard have you heard that somebody has not been married at the right time?
Umesikia kwamba kuna mtu hajaolewa kwa wakati sawa?
Have you heard that somebody terribly failed the exam?
Umesikia kwamba kuna mtu ambaye alianguka mtihani yake, lakini kuna neno.
Whereas there is a word. Have you heard that a young man has died? Very young.
Umesikia kwamba kuna kijana mdogo amekufa.
30 years. Where are you going? You have not even had your generation. You don't even have kids.
Wewe hata hauna watoto,
You have not even lived a life.
wewe hata hujaishi maisha.
No. At 21 years of dying, that is illegal.
Mtu ambaye ako miaka 21 anakufa.
Haven't you not seen these things are happening in our lives and in our days?
Hujaona hizi vitu vikifanyika?
These are very illegal things.
Hizi si vitu za sheria.
That now marriages have become like, yani, ukiingia tu social media, divorce, right, left, center, or even of the people that we admire so much. That divorce has now become the order of the day. It is illegal.
Sasa kuachana kwa ndoa inakuwa tu kitu cha kawaida, si kisheria.
All these things are happening, that our businesses, that we are singing the song of the world. It is illegal.
Biashara zetu tunaimba nyimbo za dunia, si za sheria.
It is illegal for us to sing that song or the same song.
Si kisheria sisi kuimba hizo wimbo.
So Nathan
Sasa huyu Nathani
is a good prophet.
ni nabii wa ukweli,
And that is why it's very important for you to keep coming to the church.
na ndivyo ni kitu cha maana wewe uzidi kuja kanisani, kwa
Very important. Because salvation is given to all of us.
sababu kuokoka imepeanwa kwetu sisi wote
And there are no levels in salvation. Once you get saved, you are saved.
na hakuna viwango. Ukiokoka umeokoka.
But one thing I know and I'm pretty sure,
Lakini kitu moja ninajua na nina ukamili nayo, neema ni tofauti.
graces are different. The same grace, the grace that Bishop carried today,
Neema ambayo askofu amebeba leo, mahali ambapo nimesimama, lazima niweze kutilia mkazo kidogo ndipo niweze kufika huko.
where I stand, I still have to work a bit. By the time I'm up there, I thank God that He's a God of, I thank God because He's a God of, he can hasten our speed because He's merciful.
Ninashukuru Mungu kwa sababu anaweza kutuongezea mwendo, lakini
But whatever the case, She went to the king.
Alipoenda kule ndani kwa mfalme,
Verse 17, then she said to him, my Lord, you swore by the Lord your God to your maidservant, saying, assuredly Solomon your son shall reign after me and shall sit on my throne. She has repeated the words that the king swore to him.
alirudia yale maneno ambayo mfalme alisema.
Niulizie jirani yako, what has the king said about you?
Mfalme amesema nini kukuhusu?
Bathsheba knew what the king had said.
Bathsheba alijua kile ambacho mfalme alisema.
In that situation you are going through,
Kwa katika ile kitu ambacho unapitia,
Mercy, do you know what God has said about the situation?
Masi, unajua Mungu amesema nini kuhusu hiyo?
Do you? I'm posing it as a challenge.
Ninaiweka kama changamoto.
You are now going to the chambers.
Sasa unaenda humo ndani.
Unaenda, unakuja, tulikuja maombi leo.
Tulikuja maombi leo.
Hata asubuhi tulikuwa na nafasi ya kuomba. Na sio tu na asubuhi, unapoenda kuomba, when you go to the chambers, to the sacred place, what do you go to say?
Ukienda humo ndani kuomba, unaenda kusema nini?
Are you going through a season of delay?
Unapitia ile nyakati ya kucheleweshwa.
What are you saying? What do you have to say to the king?
Ukiwa humo ndani unaambia mfalme nini?
Our God is now compared to King David here.
Mungu wetu sasa anafananishwa na Mungu hapa.
What are you saying to the king? Do you have something that you're saying in the chamber? Who is that that is asking for rent?
Huyu ni ama unauliza kodi.
Kuna mtu sasa, Mungu, date ni date. Today is 16th.
Leo ni tarehe 16.
I still have not paid rent.
Mimi sijalipa kodi.
Do you have a word?
Wewe uko na neno?
Have your marriage been delayed?
Kama unahisi kama ndoa yako imecheleweshwa,
Do you have a word?
uko na neno?
What are you going to tell the king at the chambers?
Utaambia nini mfalme ukiwa humo ndani?
I will tell you myself. The Bible says in the book of Genesis, it is not good for a man to be alone.
Nitakwambia mimi mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, inasema kwamba mwanaume si vizuri akuwe peke yake.
Why are you still alone? And years have passed.
Kwa nini uko peke yako?
Why are you struggling with rent when the Bible has clearly stated in the book of Psalms that I was young and now I am old?
Mbona unang'ang'ana na kodi?
I have never seen a righteous man going hungry
Na neno ni hilo. Na sijaona mtu wa Mungu akiachwa njaa.
or his children. Who is there? Who is a parent there who is struggling to parent?
Nani huyo mzazi ambaye anang'ang'ana kuwa mzazi?
The children cannot hear you. Do you have something you are going to the chamber with?
Watoto hawakusikii. Unaenda pale humo ndani ukiwa na neno.
I will say that my children shall be taught of the Lord, and great shall be their peace.
Nitasema kwamba watoto wangu watafunzwa na Mungu.
Who is in business?
Nani yako katika biashara?
And business is not working.
Na biashara haifanyi kazi.
Last year you were doing better than you are doing now.
Mwaka uliopita ulikuwa unafanya vyema kushinda saa hii.
Do you have a word as you go to the chamber?
Uko na neno unapoenda kuomba.
Look at Bathsheba. She did not even miss.
Mwangalie Bathsheba, hata hakuacha chochote.
She did not even miss a single word as prophet had said.
Hakuacha neno lolote ambayo Mungu alikuwa amemwambia.
The same words that the prophet said and told her.
Yale maneno ambaye Nathani alikuwa amemwambia,
She went directly and said the same to the king.
alienda akaisema hivyo hivyo kwa mfalme.
Do you have a promise from the Bible?
Uko na ahadi huku kutoka kwa Biblia.
Do you know what is written as you go to the chambers?
Unajua nini ambacho kimeandikwa unapoenda kuomba?
Or you're just going to cry, oh my God, oh my Father, look at me.
Ama unaenda kulia tu?
Do you know you are going to cry the whole day?
Utalia siku mzima
And nothing will change.
na hakuna kitu ambacho kitabadilika.
I'm also challenging myself. I need to know the words as I go to the chamber.
Hata mimi najipa changamoto nijue neno ninapoenda humo ndani kuomba.
How are your finances?
Pesa zako ziko aje?
Young people who are here looking to grow and to go to greater heights and to grow their careers.
Kwa wale watu wachanga ambao wanatamania kwenda katika viwango vingine.
Do you have a word that you're going to the chamber with?
Uko na neno ambayo unatumia kuomba nayo.
I tell you, the market is very competitive.
Pale kule nje kuna competition kali sana.
There are talents outside there.
Kuna watu ambao wana talanta mingi sana.
And the enemy is making sure that the people of God are not going to prosper.
Na shetani anahakikisha kwamba watu wa Mungu wamefinywa
And he's putting gates all over, gates, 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 wherever you go.
kila mahali ambapo unaenda.
Because
Sababu yeye anataka tu kuua na kuwakwazwa.
To steal, to kill, and I told you demonic manipulation are real, demonic influence are real. Wewe unashinda kusema ni curse, curse.
Mapepo huko nje ni ya ukweli.
What about, do you have a word?
Uko na neno kweli?
Is there a pattern in your life that you feel this is unjust?
Kuna kitu ambacho unaona si ya kisheria kwa maisha yako.
This is an unfair pattern in my life.
Hii si kitu ya kisheria inayojirudia kwa maisha yangu.
Do you have the legal ground to face the patterns in your life?
Uko na neno ya kukabiliana na hizo pattern,
Because I tell you, every pattern can bow before the name of God.
kwa sababu zote zinaweza kuinama mbele ya Bwana.
Every curse, the Bible says that all written codes and their regulation in the book of Colossians 2:14, all the written codes that were hostile to us, that stood opposed to us, were nullified.
Biblia inasema hivi vitu vyote zimepingwa na Yesu.
And Christ made a public spectacle. Yet there seem to be still rows that are standing against us. Yet there seems to be gates
Zile ambazo zinakaa kuna milango
hindering us from entering to our land.
ambazo zinatuzuia tusiingie katika ardhi yetu.
And you know, you are a child of the kingdom.
Na unajua wewe ni mwana wa ufalme.
You are a child of the kingdom. You know, sometimes ujaienda mahali soja na ni soja.
Wewe ni mwana wa ufalme.
Kulia, usiende tu kulia pale bila a word.
Usiende kulia bila neno.
Don't just go there crying and you don't have a word.
Usiende kulia na hauna neno.
Go to the chambers with a word.
Nenda humo ndani ukiwa na neno.
That is my charge today.
Hiyo ndio changamoto yangu kwenu leo,
And situations will change.
na vitu vitabadilika.
Go and appeal.
Nenda huko ndani utoe rufaa.
Sijui ni nini hiyo inakusumbua. Go and appeal.
Nenda utoe rufaa pale humo ndani,
In the chambers, from a word,
kutoka kwa neno,
and the situation will be reversed.
na vitu vitageuzwa.
God is the high court.
Mungu ni yule Mungu wa juu.
There is no any other high court we are looking for.
Hakuna Mungu mwingine ambaye tunamtazamia.
There is no other sacrifice beyond the sacrifice, Jesus Christ.
Hakuna dhabihu ingine juu ya dhabihu ya Yesu.
Even though there are sacrifices, Adonijah has already given sacrifices.
Hata Adonija alipeana zake,
But the sacrifice that and the final word of the king nullifies all the other sacrifices.
lakini ile neno la mfalme linapindusha zile dhabihu zote,
Nullifies all other legalities. It nullifies all other legalities.
inatoa zile sheria zote.
As simple as the word.
Ni rahisi tu kama neno.
Just go to the chambers.
Nenda tu pale ndani.
If you cannot remember that, remember the chambers, remember the word.
Kama huwezi kumbuka, kumbuka tu humo ndani na ukumbuke neno.
And we started by saying anybody qualifies.
Na tulianza kwa kusema mtu yeyote anahitimu.
Don't feel like hata kama hiyo dhambi ulifanya jana. Tusemi hivyo watu waendelee kufanya dhambi. Hapana. Nasema hata kama kuna kitu ulifanya jana, hata asubuhi ya leo, as long as you go before God and repent.
Bora unaenda tu mbele ya Mungu na utubu,
Because sin, I tell you, will hinder you from accessing that which God has purposed you to.
kwa sababu dhambi itakukatizia kuweza kupata zile ambayo Mungu anataka.
It is one of the things that will hinder the Holy Spirit of God. And the Holy Spirit of God
Inafanya Roho Mtakatifu wa Bwana asitembee.
is the one who testifies for us in the heavens.
Na yeye ndiye anatuongelea huko juu mbinguni.
He's the one who testifies for us.
Na yeye ndiye anatuongelea huko juu.
Because here on earth,
Kwa sababu huku duniani
what gives the testimonies about us and testifies for us?
ni nini huwa inatuongelelea?
It is the blood, the water, and the Holy Spirit.
Ni damu ya maji na Roho Mtakatifu.
And in heaven, God, the Word, and the Holy Spirit is speaking for us.
Lakini pale juu mbinguni, Mungu, neno na Roho Mtakatifu wanatuongelelea.
And all these things are summarized by one simple thing: Jesus Christ.
Na hivi vitu vyote vimewekwa tu kwa kitu kimoja, Yesu Kristo.
Because the moment you receive Jesus Christ,
Kwa sababu ile wakati unapokea Yesu Kristo,
you receive the Holy Ghost.
unapokea Roho Mtakatifu,
The blood now starts speaking over you.
na damu inaanza kunena juu yako,
And you go further now, go through the baptism of Jesus Christ.
na unapitia ile ubatizo wa Yesu.
And a quick reminder, if you are not baptized, kindly see Apostle Juma.
Na kama hujabatizwa, nenda umuone mtume.
Because, by the way, before I conclude, give us that scripture. Give us that scripture. Is it in the book of, that says that the Holy Spirit, the Word, and God is testifying for us in heaven. And here on earth, what is testifying for us is the Holy Spirit, the blood, and the water.
Na huku duniani kile kitu ambacho kinatuongelea ni damu, Roho Mtakatifu na maji.
We are looking at the legalities. If you have not received Jesus Christ, don't you think that you are anywhere near going to the chambers and receive Jesus Christ is
Kama hujampokea Yesu, we jua hauko karibu kwenda humo ndani.
the entire thing.
Yesu Kristo ndiye kitu chote.
Because he gives you the Holy Spirit, he gives you the blood, he gives you the reason the blood can speak for you.
Yeye ndiye anapeana Roho Mtakatifu, damu.
No. Can I get it? A minute. I quickly will read this and conclude and finish up. Sorry. It is hot up here. It should be in 1 John 5. Oh, thank you. This is he who come by water and blood, Jesus Christ.
Kila
Be